لله الذي اهتدى بهديه ورحمته المهتدون، وضل بعدله وحكمته الضالون، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون، ويعلم ما تسرون وما تعلنون. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم المأمون، هو وعلى آله صلوات الله وسلامه وأصحابه الذين كانوا يعدون بالحق وبه يعدلون، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعثون، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Sifa kamilifu ndugu zangu Waislamu zinamstahiki Alhaqu subhana, yeye ambaye amesifika kwa kila sifa za ukamilifu na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kila sifa yenye upungufu. Ninashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Pia nikishahidilia ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake. Sala na salamu zimwendee kiongozi huyo bora, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na waumini wote ambao watakaofuata mwendo wake hadi siku ya mwisho. Nasi twakuomba Allah kwa ujumla tujalie tuweze kuwa miongoni mwa waumini hao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu nikikuhusia na wewe pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwokope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwokopa kwa kuyafata yale maamrisho yake Allah aliyotuamrisha na kukaa mbali na makatazo Allah ametukataza kwayo. Kwa kuyafanya hayo tutaishi salama hapa katika hii dunia na vile vile tutafaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, niruhusuni aidha nikuombeni ruhusa tuianze khutba yetu kwa suala hili ambalo huenda likastajabika au likastajabishwa na wengi, na pia ninayo majibu, lakini ningependa insha Allah tuingie kwa pamoja tutazame, asa Allah subhanahu wa ta'ala akatunufaisha kutokana na suala hili. Ndugu zangu katika imani, suala lenyewe si geni, ni kuhusikana na ndege. Uliwahi kujiuliza moja ya masiku, ma ajmalu ma fi tuyur, ni uzuri ulioje au ni kitu gani ambacho ni kizuri zaidi kuhusikana na ndege? Ndege hawa ambao tunawaona kila kukicha, ni uzuri gani ambao unauona ukimtazama ndege? Naam, kama mlivyosikia katika masikio yenu, hivyo hivyo ndivyo suala ambalo nililokusudia. Ndugu zangu katika imani, ni uzuri gani ambao kwamba unapatikana ukimtazama ndege? Je, ni kule kwa kuona umbo na shakli namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ndege katika umbo ambalo ni zuri na la kupendeza? Au je, kinachovutiwa katika ndege, huyu mnyama ndege, ni kule kwa kuzisikia sauti zake tamu na nyimbo zenye kuvutia? Au labda pengine uzuri wa ndege ni zile harakati zao, namna gani wanapopepea juu, kuruka angani kwa pamoja, wakielekea kwa pamoja, ni ule ndo uzuri wa ndege unaopatikana? Au labda ndugu zangu katika imani, uzuri wa ndege ni kule kwa kuwaona namna gani asubuhi mapema wanaamka kwa shughuli zao na kuyafanya mambo yao mapema toka baada ya alfajiri. Huyo ndo uzuri wa ndege. Au kuna mwingine ambaye tunayafahamu tukimtazama ndege? Naam, ndugu zangu Waislamu, kama qaraa asma'akum, suali huwa ani tayr, Kama mlivyosikia ndivyo hivyo ilivyo. Lengo langu leo tunamtazama huyu mnyama, aidha hichi kiumbe ambacho kinaitwa ndege. Hal taamaltum yawman min al-ayyam tayranaha al-jamila indama tasbahu shamikhatan fi al-fada wa qad saffat janahaiha la yumsikuha illa rabb as-sama. Hivi ndugu zangu katika mai, uliwahi kutafakari siku kati ya siku ukamtazama ndege, ukatazama ule uzuri namna gani wakipaa angani kwa pamoja, na mbawa zao zimekunjuliwa huku zikifungwa zinakunjuliwa na kufungwa? Uliwahi kutazama kuna hikma gani inapatikana pale, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika Suratul Mulk akisema, ili tuweze kuipata ibra, Allah anatuelekeza akituambia, awalam yarau ila tayri fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa arrahman innahu alimun bidhati sudur. Je, hivi kwamba hawamtazami ndege? Wamtazame ndege juu yao namna gani anapopaa, kukunjua mbawa zake na kuzishusha, akikunjua mbawa zake na kuzishusha. Ni nani ambaye kwamba ana uwezo kumstopisha ndege, kumziwia kufanya zile harakati, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ni mwenye huruma anaiwezesha ndege kupaa angani. Innahu alimun bidhati sudur, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi kwa vyote ambavyo vilivyofichamana na vifua vya waja. Ndugu zangu katika imani, fakathiratun hiya mawatinu ljamali fi tayr, ni mengi sana mazuri ukimtazama ndege utavutiwa kwayo, ni mengi sana. Walakin ya tura aina mawatinu ljamali lkabir, lakini katika khutba yetu ya leo tujiulize na tutazame kwa pamoja, ni mafunzo gani au ni sehemu gani, ni tabia gani au maumbile gani ambayo ukimtazama ndege unapata matukio aidha mafunzo makubwa sana. Hii ndiyo khutba yetu ya leo, kama tulivyosema, vifua vya ndege, yaani nyoyo za ndege. Tumtazame ndege mwanzo hadi mwisho, sawa na uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakatuwezesha. Asa Allah subhanahu wa ta'ala atatunufaisha kuweza kupata mazingatio katika khutba yetu ya leo. Hivyo nitakuombeni ndugu zangu katika imani, niazimeni nyoyo zenu, niazimeni nyoyo zenu, kwani siku zote mkinisikiliza au mkimsikiliza maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifungua nyoyo zenu, bila shaka zikitoka habari kwenye nyoyo kwenda kwenye nyoyo ni rahisi sana kupokelewa na nafsi, na bila shaka zitakuwa ni zenye kuzingatiwa. Ndugu zangu katika imani, njoo nami na tuifungue hadithi yetu ya mwanzo kabisa ambaye anazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wasaufa ta'lamun, mtakuja kuelewa makubwa ambayo yanapatikana katika hadithi hii. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr, wako watu ambao wataingia katika pepo, wako watu ambao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu gani hao ya Rasulullah? Wale ambao nyoyo zao, nafsi zao zitakuwa kama nafsi za ndege. Labda nirejee hadithi hii mara nyingine. Wataingizwa watu peponi, watu watakuja na kuingia peponi ikiwa wataishi katika maisha ya dunia wakiwa na nyoyo kama zile ambazo walizonazo minyama hii tunaiona, tunaifahamu ndege. Ndugu zangu katika imani, fama huwa sirru alajibu fi afidati hadhihi almakhluqat alnahila hatta awsalat aqwaman ila jannati llahi alghaliyati aljalila. Ndugu zangu katika imani, kuna siri gani ambayo kwamba inafungamana na hadithi hii ambayo tumeisikia sambamba na maisha ya ndege? Ndege mnyama ambaye ni dhaifu ukimtazama, lakini siri ambayo inapatikana hapa ina uwezo wa kukupeleka wewe katika pepo ya Allah, pepo ambayo ni ghali na adimu mno. Ni siri gani ambazo kwamba zinapatikana katika maisha ya ndege? Ndugu zangu katika imani, tuulizane kwa pamoja, fahal ya tura Sirru dukhuli aljannati huwa ma fi qulubi at-tayri min at-tawakkuli ala Allah ta'ala. Tuzitazame sifa kuu tatu za ndege, tukianza na sifa moja ambayo ndege wanaishi nazo katika vifua vyao, katika nafsi zao. Je, kufungamana kuingia peponi kwa waja ambao watakuwa na mioyo kama mioyo ya ndege ni kule kwa maisha ya ndege kuwa na tawakuli na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni hilo? Ndugu zangu katika imani, fahamu ya kwamba maisha ya ndege wanaishi na kudumu kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ahyanan katika maisha yao yote wanaishi kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akituhabarisha sisi, anatuambia lau kuntum ay lau annakum tawakkaltum ay lau antum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau kwamba nyinyi mngelikuwa mnaishi kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, uhakika wa kumtegemea, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelikuruzukuni nyote kama namna gani anavyofanya katika kuwaruzuku ndege. Ukimtazama ndege, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taghdu himasan wa taruhu bitanan. Asili ya ndege utamuona tu asubuhi hana stress, anaamka asubuhi na njaa, akirejea katika majumba yao yale, aidha katika viota vyao, ndege hao utawakuta wameshiba, hawana stress, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo maisha yao wanavyoishi. Hivyo Mtume anatuambia kama mngeishi kwa kumtegemea Allah namna gani ndege wanavyoishi, basi Allah riziki yenu ingekuwa ni rahisi sana, mngepata riziki yenu kwa wepesi sana. Lakini tuko wapi sisi na mafunzo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndiyo ndugu zangu katika imani, ndege hawana wasiwasi juu ya chakula wala riziki aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamwe hawabebi mzigo wala kuwa na stress, hawana hilo. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu walielewa Allah, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe yoyote sawa katika minyama, hakuna kiumbe yoyote ambaye kwamba yupo katika ardhi, kiumbe chochote kile ambacho kinapatikana katika ardhi, isipokuwa riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua pahala ambapo riziki yako ipo, utaikuta wapi, na Allah ndiye anayehifadhi riziki yako. Usiwe na stresi, yote hayo yamehifadhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakufahamu kuwa alikuumba na lazima atakuruzuku kwa hali moja aidha nyingine. Mbali na namna gani sisi tunatumia nguvu za ziada kutaka kukogota riziki zetu kwa nguvu ambayo aidha katika njia ambazo hatuzistahili. Waja wa Allah, ndege wanafahamu ya kwamba riziki yao mahma yakunu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ambacho sikukipata leo bila shaka hakikuwa cha kwangu, Allah hakunikadiria. Kama nimepata hichi, alhamdulillah, Allah amenikadiria hii. Wanatosheka, wanaishi kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanazifanya tu ni sababu za kwenda kutafuta, ila hawana mawazo ya kwamba leo itakuwa vipi. Hapana, wanamtegemea Allah. Allah amewaumba, wanafahamu ya kwamba watakula. Hiyo ni siri ya kwanza ambayo inapatikana katika nyoyo za ndege. Hawana stress, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiyachukua haya tukayaweka katika maisha yetu tutanufaika. Huwezi ukamkuta ndege labda anachukua chakula ambacho hataweza kukimiliki, hataweza kukila na kukimaliza, aidha analimbikiza maisha ya baadaye na ya baadaye na ya baadaye. Hapana, hana stress, anajua akipata leo, kesho atapata tu, kesho kesho atapata tu. Allah yupo kwa ajili yake, kama alivyosema Allah katika hadithi, katika aya nyingine, wakaayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Ukiwatazama viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wako wengi ambao hawana ule uwezo wa kuzimiliki riziki zao, au hawana ule uwezo wa kuzibeba, labda kuzitafuta riziki zao, lakini riziki zao ziko kwa Allah, zinawakuta walipo bila hata mawazo yoyote. Hana uwezo wa kwenda kupambana, lakini atakula. Na hii ikasikika katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingine ambayo inanijia saizi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama mtajaribu Kukimbia riski zenu, tuseme wale ambao ni wazembe na wavivu, wakakaa tu sehemu moja, mimi sitaki kufanya kazi, sitaki kufanya kazi ili sili chochote, ukajaribu kukwepa kufanya sababu za kupata riski, Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala atajalia riski yako itakukuta ulipo, kama namna gani kifo kitakukuta, mahma yakunu, hata ujichimbie sehemu gani, kifo kitakukuta. Na hivyo ndivyo riski yako alikupangia Allah subhanahu wa ta'ala itakukuta ulipo. Kwa nini tuwe na wasiwasi, tusiwe na tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyo hawa wanyama ambao ni dhaifu katika macho yetu, lakini wana siri kubwa. Hivyo tuishi kwa kutawakal, tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi salama, ndugu zangu katika imani. Wa hakadha ibadullah humul mutawakkaluna ala Allah ridwan bima kataba Allahu lahum min al-arzaq wa amanu wa aminu bima qaddara Allahu alwahid al-khallaq ya'maluna almustata'a min al-asbab wa yanzuruna taqdira rabb al-arbab shi'aruhum. Sikiliza ndugu zangu katika imani, hivyo ndivyo maisha ya waumini wa kweli wanafaa kuishi, wanakuwa na kumtegemea Allah na yakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wamekadiria riziki yao na wataipata tu, hata iwe namna gani, isipokuwa wanafanya sababu sawa na wanavyoweza, hawajikalifishi kufanya kile ambacho kiko juu ya uwezo wao. Labda kama mja anaona labda nitumie nguvu ya ziada, labda nguvu ambayo ni kinyume, ili kuivuta riziki yangu, hiyo inakuwa ni njia ya kinyume. Bali fanya sababu kadri uwezavyo katika njia ambayo ni halali, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, riziki yako itakuja tu. Hivi ndivyo walivyo wanavyoishi waumini wa kweli, kwani kauli yao mbiu siku zote inakuwa ni ile ambayo alisema Allah katika Qur'an, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mimi ninamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi wa rabbakum, mola wangu na mola wenu, ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ndugu zangu katika imani, sawa na muda, tumtegemea Allah. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo wanaishi nalo ndege katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, tuje katika pointi ya pili, tuje katika beti ya pili ambayo ni siri inapatikana katika maisha ya ndege. Lakini kabla sijaizungumza hii, tuelewe swala la riski katika maisha yetu. Ukitaka kupush aidha kutumia nguvu ya ziada ili uivute riski yako kinyume na sheria, utakuwa umekwenda katika njia ambayo ni ya maangamizo, kwa sababu Allah amekupangia riski yako. Na fahamu ya kwamba ndugu zangu katika imani, riski Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga katika nyanja nyingi. Sio riski tu inapatikana katika pesa aidha kipato ambacho tunakiona. Hapana, Allah amekuneemesha neema nyingi ambazo lau ukizitazama unafaa kumshukuru na kuzidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hivyo katika kulielewa hilo, mtazame yule ambaye aliyekuwa chini yako. Bila shaka yule ambaye alikuwa chini yako utaona ukubwa wa Allah na utamtegemea, na wala usimtazame yule ambaye aliyekuwa juu yako, huenda ukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu aidha, hichi ni kisa cha vijana wawili ambao walishirikiana katika njia wakielekea mahospitalini. Mmoja wao akamwambia mwenzake, mmoja akamwambia mwenzie, hivi sisi tulikuwa wapi? Akiyatazama marosha na maghorofa, tulikuwa wapi wakati hizi neema zote, haya mahitaji yote yamegawiwa na waja, Allah kawapa hawa, tulikuwa wapi sisi? Tumekosea wapi? Mwenzake akamrejea kwa kumpa mafunzo ya hikma kabisa, na akamwambia, ndugu yangu, usizungumze hivyo. Allah ni mwingi wa kugawa, Allah ananeemesha kila mmoja kadri alivyompangia. Kwa sababu ukijiuliza suala hilo, hebu tujiulize, tulikuwa wapi sisi wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawagawia hawa maradhi? Tulikuwa wapi sisi? Mbona hawa wamelala hapa katika mahospitali wanaumwa, lakini sisi tuna afya njema. Kwa nini tusimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, neema ziko nyingi ambazo Allah amekuruzuku. Usitaki kutumia njia ya ziada ambayo haifai, bali mtegemee Allah, fanya sababu, Allah atakuruzuku. Ndugu zangu katika imani, fakam ghafalna ibadallahi an ni'ami allati nahnu fiha ghariqun.
Ni mara ngapi sasa sisi katika maisha yetu tumeghafilika na neema nyingi ambazo Allah ametupa? Tuzitazame zile ambazo Allah ametupa ambazo hatuwezi tukamlipa Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo tutamshukuru, na bila shaka waja wa Allah, tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tutamtegemea yeye peke yake. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, hum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Usiwe na mawazo kabisa, usiwe na mawazo, kwani hakuna ambaye ana uwezo wa kugawa riziki yako. Hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kumiliki riziki yako, labda pengine akahukumu akasema leo wewe usipate na usipate. Hapana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anawagawia waja wake maisha yao sawa na alivyowapangia. Warafana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Usimtazame yule ambaye labda yuko juu yako, kwani Allah ndivyo alivyopanga, ni maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kakupa huyu, kamuinua huyu, kamshusha huyu, ili tuweze kuhitajiana wakati fulani katika maisha ya dunia. Ndugu zangu katika imani, hilo ni jambo muhimu tulizingatie sana. Tukiishi hivyo tutakuwa ni wenye neema nyingi. Sawa na muda waja wa Allah, tuje katika pointi ya pili, turejee katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wataingia katika peponi, wataingia katika pepo yake Allah kwa kule tu kuwa na vifua, aidha kuwa na nyoyo kama walizonazo nyoyo za ndege. Tumeona pointi ya kwanza, ndege wanamtegemea Allah. Siri ya pili, ndugu zangu katika imani, je, tutaingizwa peponi kwa kumtazama ndege namna gani walivyo? Je, ni kule kwa ndege kuwa na utulivu, ulaini, aidha huruma na kujaliana baina yao? Hivi hii ni siri ambayo ina uwezo wa kumwingiza mja peponi? Naam, kule kushikamana kwa ndege. Ukimtazama ndege sawasawa, waja wa Allah, utagundua ya kwamba wana huruma wa kupita kiasi. Mtazame namna gani anavyotoka kule na kumlishiza kifaranga chake, aidha mtoto wake ambaye alimwacha katika kiota chake, anakula kule huku akikumbuka. Wana huruma, wanajaliana, wanapendana. Tazama namna gani wanaruka kwa pamoja wakijaribu kushirikiana. Tazama namna gani, bali wakaenda maulama mbali kabisa, wakatuambia kwamba inafikia hatua hata ndege yule ambao walishirikiana, labda wale ambao wana mahusiano, mmoja akifariki basi mwingine hatokawia kufariki kwa sababu ya stress na huzuni wa mwenzie. Ndugu zangu, wanapendana hawa, wana umoja. Haya ni maisha ya ndege tunayozungumza siku ya leo. Je, sisi tuko wapi na kauli hii, aidha na siri hii ambayo inapatikana katika nyoyo za ndege? Tuna umoja sisi, tunapendana, tunahurumiana. Bila shaka muumini ambaye atakayevaa sifa hii ya kuwa na mapenzi na wenzake, ya kujaliana na kuwa na huruma na ulaini, kurahisishiana katika maisha, bila shaka huyu atakuwa ni mwenye kufaulu na huenda akaingia katika hadithi hii ambayo iliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaona ndege wakiruka makundi kwa makundi, raha hadi raha, wakishirikiana kwa pamoja bila kupingana, hawatengani hata kidogo. Leo watu wanazozana, leo watu wanatengana kabisa, hawashirikiani, lakini ndege hawaachani. Tazama wakiruka, utaona wakikata sehemu moja, wakija huku, wakienda sehemu moja, wakiamua kutua wametua kwa pamoja. Lakini sisi tuna uwezo wa kuwa na kiongozi, lakini tusimpi nguvu. Tuna uwezo kuwa katika kundi, mtu akajitenga mwenyewe, mimi siwezi kushirikiana na hawa, hawa ni Waswahili, Waswahili kama tunavyozungumza, alafu yeye anajitoa, mimi si Mswahili. Kwa nini tusishikamane tukaichukua hii siri? Huenda tukakuwa katika hadithi alizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala huko na wale ambao wanakuwa pamoja. Tukishirikiana tutafika mbali hadi kwa katika pepo ambayo sote ni tageti yetu. Ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, haya ambayo yanaonekana katika maisha ya ndege ni siri kubwa ambayo tukiiweka katika maisha yetu tutanufaika, kwa sababu wana upendo. Kinyume chake hawaiweki chuki ndani ya nafsi zao. Ndege hawana chuki baina yao kamwe kabisa, tofauti na leo sisi tunaziweka husda katika maisha yetu, chuki, vifundo vimejaa ndani ya nafsi zetu. Vipi tutasalimika na Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya Allah? Vipi tutafaulu? Vipi tutaingia katika wepesi katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi tuliyozungumza mwanzo. Hivyo tuondoe chuki katika nafsi yetu, tushirikiane katika kuongozana katika yale yanayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunufaike. Ndugu zangu katika imani, sawa na muda unatuacha, ni mengi yangezungumzwa. Tulitazame pointi ya la tatu ambayo ningemalizia kwalo baada ya khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un Istaghfiru lirabbikum innahu kana lilawabina ghafura. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nahusia nafsi yangu kwa mara nyingine nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, Mtume anatuambia wako watu ambao wataingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuwa kwao tu nafsi zao, nyoyo zao ziko kama wanavyoishi ndege. Tumeliona pointi ya kwanza, tumeiona pointi ya pili, tunakuja katika pointi ya tatu kumalizia hotuba yetu. Je, ni mafungomano yanapatikana gani katika siri ya maisha ya ndege? Je, ni kule kwa ndege kuwa na hofu, kuwa na hofu katika nyoyo zao na kuwa na tahadhari, kuwa na hofu na tahadhari. Hii ni siri ambayo inaweza kampeleka mja katika pepo. Haya ni maisha ya ndege. Utamuona kila sehemu ndege alipo, labda akiona chakula anakula kwa tahadhari, labda nitapigwa jiwe, labda kuna mtu ananiona, ana wasiwasi kila mara, akiruka huku akija huku, ana hofu fulani ananiona, kadhalika huyu atanisibu kwa kibaya. Wana hofu, wanakuwa na tahadhari katika maisha yao. Ndugu zangu, sisi tuko na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuna hofu na vile ambavyo Allah kwamba ametukataza tusivikurubie. Tunamwokopa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha. Ndugu zangu katika imani, ndege wana hofu, wana hofu katika maisha yao. Hivyo tukiishi katika kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile ambavyo alitukataza tusivifikie, tutajikuta tunaishi salama. Tukiishi kwa tahadhari, Allah amenistop nisikurubie hichi, basi ukaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utajikuta umesalimika katika maisha yako ya akhera. Vile vile ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu malaika, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Maisha ya wamalaika huwa wanakuwa katika maisha ya kumwokopa Mola wao, wanamuokopa Mola wao huku wakiyafanya yale ambayo aliwaamrisha Mola wao. Hivi ndivyo walivyo malaika waja wa Allah. Sisi tuko wapi? Na wakati aya nyingi sana zimetuhimiza katika kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, tuko wapi sisi na mafunzo haya? Tuko wapi sisi na mafunzo ambayo anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam turejee kwake na tuweze kuwa na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni juzi tumeimaliza Ramadhani. Katika hofu, muumini anatakiwa kuwa na hofu, akuwe baina ya hofu kumwokopa Allah na rajaa na matarajio ya kutarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pale atamlipa. Unapotekeleza ibada uwe na hofu angalau, je, Allah ameitakabali ibada yangu hii au vipi? Allah subhanahu wa ta'ala ameireject ibada yangu. Hivi ndivyo muumini alivyo, anakuwa katika maisha ambayo anajituma zaidi, huku akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie yale ambayo anayapatia, huku akimuomba vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe kwa yale ambayo aliyoyakosea. Ndugu zangu katika imani, tumemaliza mwezi mtukufu Ramadhan, hatujui kama tumetakabaliwa wala vipi, lakini umekaa chini kwa kuwa na hofu ya kwamba huenda nimejipinda sana katika mwezi wa Ramadhani. Je, nimetakabaliwa au vipi? Sikutakabaliwa. Hivyo itakufanya urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umuokope Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, anasema inni akhafu rabbi, inni akhafu rabbi adhaba yawmin adhim, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Azungumza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kauli ambayo mwanadamu anapaswa kuwa nayo ni kwamba siku zote anasema mimi ninamuokopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ameziweka punishment, kaziweka adhabu hiyo siku ya adhabu, siku ya Kiyama ni siku nzito mno ambayo tutaadhibiwa. Kwa hivyo mwanadamu anakuwa na hofu katika maisha yake mazima. Hivi ninavyoishi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka niishi au ni kinyume kabisa? Basi unaijungua nafsi yako, unakuja kutazama nimesimama katika sehemu gani, natakiwa kuboresha namna gani, unajikuta unaishi salama. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, anatufunza Umar radhiallahu anhu ya kwamba mimi namna gani ninavyojituma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama siku ya Kiyama nitaletwa kwa kule kuya balance na kuhesabu maisha yake. Anatuambia Umar, kwa kule kuhesabu, kudumu katika kuhesabu nafsi yake, bimaana anajituma sana kwa kuyafanya anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, Anasema matendo yangu yote hata kama nitayaboresha namna gani, ikiwa nitaitwa siku ya Kiyama alafu kukanadiwa ya kwamba watu wote waingizwe peponi isipokuwa ni mtu mmoja tu ndio ambaye hatoingia peponi. Omar anatuambia ningelihofia huenda yule mtu mmoja ambaye amenyimwa pepo labda ni mimi. Huyu ni Omar ambaye alikuwa sambamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuko wapi ya kwamba tumejiburudisha tu, nimeswali Ijumaa imetosha, nimeswaumu mwezi wa Ramadhani imetosha basi? Hapana, lazima tuwe na hofu na tahadhari, tuyatekeleze yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiishi hivyo, huenda sawa na mafuhumu ya hadithi tulivyojaliwa, huenda tukaishi kama alivyosema Mtume Muhammad sallama, maisha ya ndege katika nyoyo zao. Huenda katika pointi hizi kuu tatu zikatusaidia kuipata pepo yake ambayo zungumza Mtume Muhammad sallam ya kwamba wataingizwa watu katika pepo wakiwa na vifua aidha nyoyo kama nyoyo walizonazo ndege. Ndugu zangu katika imani, inamswalia Mtume Muhammad sallam amri alitanguliza Allah peke yake, akaielekeza kwa malaika vile vile, akatuamrisha sisi akisema, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-baqina al-mubashirin bil janna wa sairi as-sahabati kulluhum ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأبصارنا من الخيانة برحمتك يا أجود الأجودين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.